Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Agosti 13, siku ya Alhamis. Mada inasema imani, tumaini na upendo. Kufikia hapa tumejifunza kwamba upendo huvumilia, hufadhili, hufurahi, thabiti, huamini, hutumaini na kustahimili, kwa sababu Yesu ndiye mambo haya yote. Tunapoona sifa hizi kwa Yesu, hatua inayofuata ni kumwiga. Hili ndilo lilikuwa tamanio la Paulo kwa Wakorintho. Hata hivyo, tukiondoa hau katika zile sifa 8 hasi za upendo, tunapata maelezo mazuri sana ya mwenendo wa Wakorintho katika mzunguko wa kanisa lao. Wenye husuda, wenye kutakabari, wenye kiburi, wasio na adabu, wanaotafuta mambo yao wenyewe, wenye kuudhiwa kwa urahisi na wenye kutazama waona kile wenyewe walichokuwa wanafanya vibaya. Paulo anabadilisha vitenzi anavyotumia hapa ili viendane na hali ya Wakorintho. Wakorintho walikuwa na mengi ya kujifunza. Vivyo hivyo na sisi. Baada ya kueleza kile upendo unachofanya na usichofanya, Paulo anamaliza sehemu yake kwa kukazia asili ya milele ya upendo ili kuchochea desturi ya upendo wa kweli. Siku moja unabii hautakuwa muhimu tena. Tutazungumza lugha moja tu, na nafasi ya maarifa yenye dosari ya kibinadamu itachukuliwa na maarifa mapya kabisa ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ya 12. Karama za Roho zitakoma tu wakati kusudi la kuwepo kwake limefikia utimilifu wake. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya 10. Upendo haupungui neno lolote wakati wowote. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya 8. Vivyo hivyo Kristo atakaporudi na nafasi ya imani itachukuliwa na kuona. Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 7. Na kile ambacho tulichokitazamia kwa muda mrefu kitakuwa halisi. Warumi sura ile ya 8 aya 24. Na zaidi ya yote, upendo utadumu kama ishara ya tabia ya Mungu wetu mwenye nafsi tatu za uungu. Hata hivyo, kuna hali ambayo imani na tumaini pia vitadumu milele. Imani kama uzoefu wa wokovu, Warumi sura ya 4 aya 3, na tumaini kama shauku na matarajio ya furaha mpya na maarifa katika dunia mpya vitakuwa sehemu ya uzoefu wa waliokombolewa milele. Lakini upendo wa Mungu utashinda milele. Hivi karibuni tutamwona Bwana wetu uso kwa uso. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya 12. Hadi siku hiyo itakapokuja, tunapaswa kufasili maisha yetu kwa nemsi hizi tatu: imani, tumaini na upendo. Haya mambo matatu yanawakilisha utimilifu wa maisha ya Kikristo kwa njia ya Roho. Ndiyo maana mara nyingi yalirejelewa miongoni mwa Wakristo. Tazama Warumi sura ya 5 aya kwanza hadi ya 5, Wagalatia sura ya 5 aya 5 na ya 6, Waefeso sura ya kwanza ya 15 na 18 na Waefeso sura ya 4 aya kwanza hadi ya 5. Upendo hata hivyo ndiyo mkuu zaidi. Hata hivyo ndiyo nemsi pekee inayotumiwa kuelezea asili ya Mungu mwenyewe. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 8. Tafakari zaidi kauli Mungu ni pendo. Je, tunapaswa kuelewa nini hasa hiyo inachomaanishwa? Na ingawa tunaweza kufahamu wazo hilo kwa sehemu tu, kwa nini kirai hicho ni habari njema kwetu? Leo ni Agosti 13, siku ya Alhamisi, mada ikisema imani, tumaini na upendo. Mungu atubariki sote.